Fungulie mkutano huu rasmi. Lakini kabla hujafanya hivyo, tumefurahi sana sana kuwa na uongozi wa mkoa katikati yetu, ukiongozwa na kiongozi wetu Beno Malisa. Tungelifurahi sana kupata salamu za mkoa kabla hujasimama kuongea nasi. Karibu muda utakapofika unene nasi. Mheshimiwa Malisa, karibu kwa salamu za mkoa. Bwana awabariki sana.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Profesa Kitila Mkumbo, mbunge pamoja na waziri wa nchi ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, Mheshimiwa mwenyekiti wa ATAPE Taifa, viongozi wote wa dini katika nafasi mbalimbali mlioko na sisi leo, waheshimiwa sana wanachama wa ATAPE wote mlioko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nami nimekuwa mwingi wa furaha, sikutarajia kukutana na kitu nilichokutana nacho hapa. Ni mkutano mkubwa, umeandaliwa vizuri na washiriki wamependeza, wako tayari kuitenda kazi ya Bwana. Nitumie fursa hii Mheshimiwa mgeni rasmi kukaribisha sana Mbeya kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera. Karibu sana Mbeya. Tunakushukuru kutenga muda wako adimu hususan siku hii ya leo kuja mkoani kwetu, hususan wilaya hii ya Mbeya kuzungumza na kundi hili muhimu katika kanisa na katika jamii yetu. Karibu sana Mbeya. Kwa wanachama wa ATAPE na wageni waalikwa, karibuni Mbeya. Naamini mtazitumia vizuri siku hizi tatu au zaidi mtakazokuwa ndani ya wilaya hii na mkoa huu wa Mbeya kwa ajili ya shughuli iliyowaleta, lakini pia kwa kuwa hili ni kundi la wataalamu na wajasiriamali, basi mtatumia vizuri uwepo wenu hapa kuijua Mbeya. Jingine la muhimu, nimeona kwenye ratiba kwamba siku ya Jumapili mtatembea Mbeya kidogo, muone vivutio vilivyoko Mbeya pamoja na fursa za kibiashara zilizopo ndani ya mkoa huu. Nami niko tayari kuwasaidia kuhakikisha mnafikia malengo hayo. Karibuni sana Mbeya. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku hii ni yako, kongamano hili ni lako, na wewe ndio mnenaji siku ya leo kwa maana ya mgeni rasmi. Mimi ni kama Yohana Mbatizaji tu, nimekuja kuandaa njia. Na katika hayo basi nina mambo mawili, naomba kwa ruksa yako ni share na wana ATAPE. La kwanza, kwa kuwa kongamano hili ni la wataalamu na wajasiriamali, basi naona ni vyema nikawatip kidogo yale mazuri na makubwa yanayopatikana ndani ya mkoa huu, ili mtumie vizuri fursa za mkutano huu kutafuta kuhakikisha wengi wenu mtarudi kuwekeza ndani ya eneo hili muhimu la uwekezaji katika nchi yetu. Eneo la kwanza tunasema mkoa huu ndio kapu la chakula la nchi. Na nadhani kwa kuwa ni wajasiriamali basi huwa ni wazuri wa kutafuta taarifa. Na tunaamini dunia tunapoelekea, matajiri wengi watatokana na kuwa wanajihusisha ama wanafanya biashara ya chakula. Kwa hiyo kwenye mnyororo mzima wa eneo hilo, na sisi wana ATAPE tuangalie wapi tutaingia. Lakini la pili, ukitoka Mbeya kuelekea SADC, Mbeya ndiyo lango la kuelekea nchi za SADC. Na boda yetu ya Tunduma ambayo iko mkoa wa Songwe ndio boda bize na kubwa upande wa kusini mwa jangwa la Sahara. Hiyo nayo ni fursa kuelekea nchi nyingi zilizoko nchi za SADC. Tutumie vizuri fursa hii, tutafute taarifa za kutosha, na ofisi ya mkuu wa mkoa ipo tayari muda wote kutoa ushirikiano wa wanATAPE, kama ambavyo ombi lililetwa na mheshimiwa mwenyekiti wetu kwamba mpate taarifa kwa wakati na taarifa sahihi. Karibuni ofisi ya mkuu wa mkoa, tutawapa taarifa zote kuhakikisha mnatumia ili lango la SADC vizuri na kwa faida yenu pamoja na kanisa. Lakini la tatu ni eneo la utalii. Nyanda hizi za juu kusini hazipo nyuma kwenye eneo hili. Bado kuna maeneo mengi hayajaguswa. Kwa lugha nyingine wanaita ni maeneo virgin kwenye eneo la utalii. Nayo ni eneo naomba kama wataalamu na wajasiriamali mlitumie vizuri kuhakikisha kile kinachopatikana huko basi na sisi wana ATAPE tupate. Haleluya. La pili, kama ambavyo watangulizi wameligusia, tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka mitatu akituhudumia sisi wananchi wake wa Tanzania. Moja ya mambo makubwa ni pamoja na uhuru huu tulionao wa kuabudu pamoja na kufanya mambo yetu ndani ya mwavuli wa kanisa. Haya ni matokeo ya maono yake makubwa ya zile R4 ambazo zote tumekuwa tukiziishi, na haya ndiyo matokeo yake. Mama Samia oye! Niendelee kuhimiza kwamba katika shughuli zetu tuendelee kumwombea rais wetu, Mungu ampe busara, ampe afya njema, ili yale mazuri aliyotuandalia Watanzania kupitia yeye tuyapate kwa wakati. Haleluya! Lakini pia ametuwekea mazingira mazuri ya kufanya shughuli zetu. Kama wataalamu, kama wajasiriamali, mkoa wa Mbeya nasi tumefaidika kwa kiwango kikubwa na miaka mitatu hii ya Mheshimiwa Rais. Nadhani nyinyi ni mashahidi kote mlikotoka. Mmeona sasa barabara 4 tumezipata kuanzia Igawa mpaka Tunduma, na mkandarasi yupo site, shughuli inaendelea. Kwa hiyo nataraji huu ukiwa ni mkutano wa 23, mkija kwenye mkutano wa 24 kama mtachagua Mbeya, mtakuta barabara 4 juu na chini, Mbeya inakuwa kama Ulaya. Na zile shughuli za usafiri kuelekea boda ambayo ni lango kuu itakuwa rahisi. Barabara ya bypass kwa ajili ya marodi na kwa ajili ya malori nayo inaendelea. Kwa hiyo kwenye eneo la usafirishaji ambalo ni eneo linaloingizia nchi hii mapato makubwa na limeajiri kiwango kikubwa cha Watanzania wenzetu, litakuwa limetengenezewa miundombinu vizuri. Hii ni fursa Mheshimiwa Rais ameitengeneza kwa sisi wakazi wa nyanda za juu kusini, karibuni tuitumie. Lakini la pili, sasa hivi tuna uwanja wa kimataifa hapa Mbeya, Songwe Airport. Na moja ya effort kubwa zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita ni uwepo wa ndege za kusafirisha abiria pamoja na ndege ya mizigo. Na ndege yetu ya mizigo nayo itatua Songwe. Kwa hiyo mnaofikiri kuwekeza Mbeya au nyanda za juu kusini, upo usafiri wa uhakika wa kutoa mazao hapa au bidhaa kwenda duniani, kwenda mikoa mingine, lakini pamoja na duniani kwa ujumla. Tunaposema tuandalie mazingira mazuri ya fursa, hizi ndio fursa zenyewe. Mbeya oye! Mama Samia oye! Lakini pili, sheria zetu kama atakavyozungumza profesa pamoja na wengine, mazingira ni mazuri kwa sasa, na lile lengo letu la wanaATAPE sasa la kutafuta mali kwa ajili ya kanisa na sisi wenyewe tunaweza kulitimiza kwa kiwango au kiwango kikubwa kuliko tulivyotarajia. Mheshimiwa mgeni rasmi, maandiko matakatifu yanasema do business until I come. Kwa hiyo kwenye kitabu kitakatifu ambacho ndio mwongozo wetu, tumepewa mandate ya kufanya biashara mpaka atakaporudi tena. Sasa wewe ambaye hufanyi, ina maana kuna andiko utimizi. Niwaombe kabla mjatoka hapa mtubu na hiyo dhambi, kwamba tuna fursa. Mungu, ultimate goal yetu ni kurudi mbinguni kwa aliyetuumba, lakini kabla ya kurudi lazima tuishi, na wakati tunaishi ametuambia fedha na mali, fedha na dhahabu ni mali yangu, na sisi ni watoto wake. Kwa hiyo lazima tulifanye kanisa liwe tajiri, kanisa liwe na mali, liweze kusaidia jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanasema Waswahili, usiposhirikishwa, usipokaribishwa unajikaribisha mwenyewe. Nimeona mwenzangu amekaribishwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanachama wa ATAPE. Kwa hiyo naomba na mimi nijikaribishe mwenyewe.
Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama walivyosema, hii ni taasisi ya kidini na sio chama cha siasa. Mwaka huu ni wa uchaguzi. Naomba wote tuombee uchaguzi mwema, tupate viongozi wazuri, na mkipata fursa naomba mshiriki. Tushiriki kwa maana ya kuchagua, lakini pia kwa maana pia ya kuchaguliwa. Mbeya oye! Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya kwangu yalikuwa ni hayo machache, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa anawakaribisha tena Mbeya. Anaamini hili halitakuwa kongamano la mwisho, na kwa wale ambao wako Mbeya, karibuni sana ofisini kwetu. Tupo tayari kushirikiana kwa namna moja ama nyingine, tuhakikishe tunaujenga mwili wa Kristo pamoja na kuhakikisha nchi yetu inakuwa sehemu salama ya kuishi. La mwisho sasa, niwaombe tusimame kwa pamoja, tupige makofi tukimkaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi sasa aje azungumze na sisi.
Naomba tukae. Mheshimiwa Baba Askofu Tony Yoram Nyirenda, Askofu Mkuu wa Kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Malawi. Thank you very much for coming. Welcome to Tanzania. Mheshimiwa Beno Malisa, Mkuu wa Wilaya ya Mbeya, ambaye pia kwa leo anamwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mchungaji Magulilo Mwakalonge, Katibu Mkuu Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, nakushukuru sana baba kwa maneno yako ya unyenyekevu na mazuri sana juu yangu. Sikujijua, wakati mwingine unajua kupitia kwa watu wengine. Barikiwe sana. Ndugu yangu Onesmus Thomas Nyaluba, mwenyekiti wa Chama cha Majasiriamali na Wanataaluma na Wajasiriamali wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Nimesahau kumuuliza, sijui alichaguliwa lini, lakini mna mwenyekiti mzuri sana. Na msisahau mimi ni mwalimu wa chuo kikuu, kiacha hiyo kazi yangu ya waziri. Tena sio mwalimu wa chuo kikuu, ni profesa. Na kazi yangu yote ni, miaka yangu moja wapo ni kutathmini watu. Kwa hiyo nikikwambia mtu ni mzuri, ni mzuri kweli kweli. Na sisi maprofesa ni wagumu kusifia mtu. Kila tunamsifia mtu maana hongera sana mwenyekiti. Wewe bana unatosha na change na baki sana. Maaskofu wa majimbo yote madogo ya Tanzania mliopo hapa mkiongozwa na askofu mwenyeji Mchungaji Toto Bwire Ndege Kusaga, wajumbe wa kamati kuu tendaji ya chama cha ATAPE, walezi wa chama, wachungaji, wanachama na wadau wote, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema wakati wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kabla sijaendelea, naomba niwatambulishe watu ambao nimefuatana nao, ukiacha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimefuatana na msaidizi wangu katibu wa waziri anaitwa George Mkono, si yuko wapi yule pale. Lakini pale nilipokuwa hotelini leo nikakutana na dada mmoja nimefanya naye kazi. Mimi niliwahi kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji huko nyuma, na hata maji mnayaona hapa Mbeya nilichangia kwa simu, nipigie makofi. Kwa hiyo nimekutana na Domina pale hotelini.